Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Anna Grisha, ni msharika wa mahali hapa. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo amenitendea. Mwaka 2020-21 ilikuwa kwangu ni mgumu sana. Kama si madhabahu hii, mpaka sasa mimi pia nisingekuwepo mahali hapa. Lakini ninamshukuru Mungu, amekuwa mwema. Ilikuwa ni wakati mgumu, wakati nilipoondokewa na mume wangu, ilikuwa ni hali nzito mno. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu amenipa madhabahu na amenipa baba mwema na hata watumishi wa Mungu walio mahali hapa. Mungu aliweza kunipigania nikavuka kwenye tatizo lile. Lakini baada ya kuvuka, adui alijipanga kuhakikisha kwamba hata na mimi sitakuwepo. Nilipata magonjwa, pressure ilikuwa ni ya hali ya juu. Sijawahi kuugua pressure na nilikuwa sijui pressure. Lakini nilipata pressure, vidonda vya tumbo, hali ikawa kila wakati mimi ni mgonjwa. Nafikiri wengine walikuwa wananiona kila siku mimi tukiitwa mbele na kuja. Lakini namshukuru Mungu huyu amenipigania. Kwenye mkutano wa King'ori, Mungu amenifungua na kunitenga na zile roho za mauti ambazo adui alikuwa amekusudia. Mpaka sasa unavyoniona hivi, Mungu amenipigania na kunipa ushindi. Ile pressure hamna tena, vidonda vya tumbo hamna, nakula maharage, nakula pilipili, namshukuru Mungu. Na bado Mungu pia ananilinda na kunitetea pamoja na mapito mazito, lakini bado ulinzi wa Mungu umekuwa pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushuhuda wa pili ni Jumapili. Kama yule ndugu ameshuhudia, ni kweli tunaposikiliza baba anaposema madhabahuni tusichukulie kama mzaa mzaa. Tunapomwona baba anaomba anakemea, ujue ni kitu ambacho kiko halisi, anakiona. Lakini sisi kwa sababu hatuoni, tunaona kama ni kitu cha kawaida sana. Mimi nilikuwepo hapa kanisani baada ya ibada, baada ya yale maombi na baba kuomba na kutuombea, na mwisho alivyokuwa anakemea roho ya mauti, hatimaye akasema Mungu ameondoa mauti. Tukaondoka mahali hapa. Nilikuwa na mtoto wangu na ndugu yangu, tulipanda Shabibi. Tumeenda tunakaribia, tumefika Moshi, kuna sehemu anaita Mferejini, bado kidogo tuingie mjini stendi. Ile gari mimi sikujua ilikuwa kwaje, lakini tulipofika Kikatiti tulipishana na gari Semitela. Kitu kikaniambia, unaona hii gari ikiwaangukia nyie mtafanyaje? Nikamwambia shetani, we sikia, mauti haipo, imeondolewa, sisi tuko salama. Tukaendelea. Nikasikia kuabudu ndani kwangu, naimba damu ya Yesu, naimba damu ya Yesu. Tukafika Boma. Tumefika Boma, nikaona ile hali nimetulia. Tushusha watu pale maili 6. Ile kuvuka maili 6 mbele kidogo, nilikuwa nimekaa nyuma kabisa. Nilisikia kitu tu mlio, nilisikia kitu pa. Nikasema hiyo ni ajali, lakini gari kaanza kuserereka. Nikasema kwa jina la Yesu gari yetu haitaanguka. Mimi naenda kwa jina la Yesu haitaanguka, kwa jina la Yesu haitaanguka. Kumbe huku gari imepitia hii gari ndogo, hiyo gari ndogo inaburutwa, imekunjwa kunjwa na watu wako kule ndani. Ikavuka barabara ikashuka upande wa chini, ikaingia shambani. Yaani ukiniuliza ilikuwa kuaje, na ukiangalia ile gari jinsi Mungu alivyotutetea, kwa sababu uwezo wa kuweza kupinduka ile gari yetu ingeweza kupinduka, lakini nilichojua ni kwamba Mungu wa madhabahu hii hakika anatulinda. Tunapoambiwa tuko salama, ni kweli tuko salama. Yaani huwezi ukaamini ile gari watu pale maskini, kulikuwepo na watoto wawili, bibi moja na binti wawili na mchungaji na mzee wa kanisa. Bahati mbaya mtumishi wa Mungu yule alifia pale pale.
Lakini ile gari huwezi kujua kwamba hii ni gari ya aina gani. Unaona ni mabati mabati, alafu yameingizwa kwenye uvungu wa hii gari kubwa, na huwezi ukawachomoa wale ambao pia bado walikuwa hai. Ilikuwa ni mpaka gari ya kunyanyua ije iweze kuvutwa ile ndani. Lakini tuliposhuka sisi, gari ilienda ikapakiwa kama mtu alikuwa ameishikilia amenyanyua akaipaki, hakuna sisi gari yetu kufanya nini wala nini. Nikajua huyu ni Mungu ambaye amewatumia malaika wake, waliweza kuivusha barabara. Kumbuka ni highway, huku mbele magari kulikuwa yani kama Mungu aliweka ukuta, hakuna magari kuja hivi, na huku nyuma kulikuwa magari yako mbali, hakuna magari, lakini ikawekwa pale na tukashuka salama. Ninambariki Mungu sana sana sana. Mtumishi wa Mungu anaposema tuombe, jamani tuombe. Anaposema tutii, hebu tutii, na Mungu atatupa ushindi. Nambariki Mungu sana kwa ajili ya watumishi wake. Tuwaombee watumishi wa Mungu, tuwabebe. Tukiwabeba hakika tunavuka salama na Mungu anatutetea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Mungu akubariki sana mama. Amen.